Wangu kwa kuwa sikutegemea kama ninaweza nikapewa hii nafasi ya kuweza kuzungumza kitu chochote. Kiukweli mimi niseme kitu kimoja tu, tumepambana, tumetoka mbali, tumehustle sana, hapa katikati tukapotea. Sifa za pekee na shukrani za pekee kutoka kwa Allah kuwajalia Azam Media kuweza kutuona sisi. Alhamdulillah, kiukweli tulipotea na sasa tunarudi, na kama tunarudi tunasema vipi? Hatujazeeka, tuko vizuri. Wale watu ambao wanasema huyu jamaa atakuwa kazeeka, si kweli. Nimefurahi kurudi katika hii team, nimefurahi kuweko katika series hii ya Fungu Langu. Kiukweli nafarijika sana na kosa la kuzungumza. Sura nyingi huwa naziona sasa hivi kwenye TV, leo nimekuja kukutana nazo live. Nashukuru leo nimemuona Madam Sofia pale, dada yangu yupo, namuona tu kwenye TV. Sister yangu Kim tuliwahi kukutana pamoja na Mrisho Senga, wao tuliwahi kukutana wakati huo niko Uhuru na gharama zake, tukaweza kufanya interview, lakini wengi hatujakutana, leo ndo tunakutana. Kwa hiyo niseme tuko pamoja. Insha Allah tunamuomba Mwenyezi Mungu atupe siha njema tuweze kupambania gurudumu letu hili la sanaa. Na pia vile vile niombe kwa uongozi mzima wa Azam Media, kweli mmetuona na tunaonekana na tunaendelea kuonekana, lakini vile tunavyoonekana sivyo vile watu wanavyotuona. Sijui mtakuwa nimeeleweka. Sasa katika hilo basi, uongozi mzima wa Azam Media, wanapokuja maproducer wetu kina Jennifer Kiaka, kina Abduli, leo nimefarijika sana kumuona huyu mtu. Niliwahi kumpigia simu nikamwambia, bwana, natamani kuonana na wewe tuweze kubadilishana mawazo, lakini kwa bahati mbaya mambo yakawa yameingiliana, nikapata safari, nimekwenda, nimerudi, nikafiwa na sehemu ya familia yangu, mtoto wangu alifariki, mamangu akafariki, nikawa niko vurugu vurugu, sikuweza kuonana naye. Leo nimekuja kumuona, nimefarijika sana kwa kweli. Katika maisha usimdharau mtu kabisa. Ukimdharau mtu, iko siku utakuja kudharaulika wewe. Sasa leo hii mimi niko hapa mbele, najivunia kuona Jennifer Kihaga amenikasti katika kazi yake, najivunia hilo. Je, ningesema bwana Jennifer, wewe hujawahi kufanya kazi na mimi, uliwahi kufanya kazi tangu enzi ya Gaga huko huko, hujanitafuta, leo unanitafuta mimi? Nikasema tuko pamoja, twende tukakimbizane. Sasa nasema tukimbizane. Uongozi wa Azam Media, mtu angalie maisha yetu hayafanani na hizi kazi. Kwa hiyo narudia tena, mtu angalie, sio tena baada ya miezi mitatu, miezi minne tukitoka ndio tunakuwa tumetoka, bado maisha yetu yatakuwa pale pale, hatusogei. Tuna familia jamani. Kama mlikuwa mnamjua Sheikh Budi yule wa miaka 20 iliyopita, si sasa. Alhamdulillah, nina watoto watano, nina wake, na hao wote wanategemea kulishwa kupitia kwenye sanaa. Sasa basi jamani, msitusahau, bado tunapigania maisha yetu, hatujafika tunapotaka kwenda. Asanteni sana.